Mfano, nilikuwa Kagera. Kuna dadangu mmoja nilimkuta Kagera, si kama amekuja hapa. Dada mmoja tulimkuta Kagera, tena ni mwalimu. Kanunua gari kwa kukopa. Ule mkopo akawa anaulipa kwa mshahara wake. Njema zikawahi, gari kaipeleka gereji, wakaenda kuchukua gari gereji. Walipochukua gereji, kaenda anaomba asaidiwe kufuatilia ile gari yake, akaomba milioni 2. Fikiria huyo mtu amekopa kununua hiyo gari na bado anakatwa mshahara. Watu wanaohusika badala wasimamie haki wanamwomba tena pesa. Dada watu katafuta pesa akawapa. Gari kaenda kukamatwa Shinyanga. Tena ilikuwa imepata ajali. Imevutwa ile gari mpaka ikafika Kagera. Matokeo yake yule mtu aliyemdhamini, kwa kweli dada alipata msiba wa baba yake, alifariki hapo Bugando, akaja kuzika. Alilazimika anarudi Bukoba, anakuta yule aliyemlalamikia wale mkamata na gari kadhaminiwa, lakini nyaraka za udhamini zimepotea na aliyemdhamini hajulikani ni nani, na gari imekuwa skepa pale miaka 3 anahangaika nayo. Dada watu waliongea kwa machozi na maumivu. Nikamwahidi kwa kumuuliza, gari yako shilingi ngapi ulikuwa umenunua? Anasema ni mkopo, nilikuwa nalipa taratibu, lakini jumla ilikuwa milioni 15. Leo nimekuja milioni 15 yake nimkabidhi. Na nimwambia aje hapa Mwanza, kama yupo tatu mkabidhi pesa yake. Lakini moyo wangu unaniuliza, unajisikia raha gani kula pesa ya mtu anayetoa machozi na kukatwa mkopo akiwa ni mtu wa hali ya chini? Kwa hiyo wako watu wa namna hiyo kwenye ardhi, wanadhulumu ardhi. Ardhi haidhulumiwi, ardhi inaongea. Wako watu wa namna hiyo, anamkamata mwendesha bodaboda, anamtisha, anachukua bodaboda yake, anakatisha maisha yake. Jamani, huyu machozi yake mtayalipa. Ifike hatua tuwe na hofu ya Mungu. Mali yoyote ya rushwa haitakuacha salama. CCM oye! Narudia tena, rushwa, rushwa, rushwa ni kansa. Tusikubali watumishi wa umma kwa sehemu ya kuwafanya watu watoe machozi yao wanapotafuta haki zao. Na wakati mwingine wazee wangu hawa na kina mama zangu, inawezekana ni haki yake, lakini kakaratasi kale akaamua kufungia kitumbua, anajua hakuna kumsumbua kwa sababu ni mali yake. Akifika pale unamhoji maswali ya kitaalamu kabisa, hili hili hili, ya wewe huna haki, lakini moyoni mwako unajua kwamba ni haki yake. Nimekuja kuwaomba ndugu zangu, tumuogope Mungu. Maandiko matakatifu yanasema itakufaidi nini ukipata ulimwengu wote alafu ukakosa ufalme wa mbingu? Itakufaidi nini? Utaona una magari mazuri, unakula vizuri, uko kwenye nyumba nzuri, unapeleka watoto wako international, lakini unakosa ufalme wa mbingu kwa sababu ya tamaa ya dunia. La hasha. Tumuogope Mungu. Hakuna imani inayoruhusu rushwa. Na bana malabise, haijalishi walikuwa wanacheza ngoma za bokoboko, haijalishi walikuwa wanacheza ngoma gani, lakini hawakutufundisha kuwa wana rushwa.